Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Ya. Nawapenda jamani, asanteni kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike channel yetu. Nawashukuru sana. Nyinyi ni muhimu sana kwangu, isingekuwa nyinyi wala nisingefika hapa nilipofika. Tuko na subscribers 3,000 na mia kitu kama 500 hivi. Na hii inanitia moyo kuendelea na kuendelea na kuendelea. Sasa nataka tu tupige story, nikuja kuwashukuru, asanteni sana na appreciate. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. So ni muhimu kushukuru hata kushukuliana sisi wenyewe. Yaani unamshukuru mwenzako akifanya jambo zuri unamwambia asante. Akifanya jambo zuri akikufurahisha unamwambia asante. Lakini hata akikunanga unamwambia asante. Unajua kushukuru kwa kila jambo, liwe zuri liwe baya, Biblia inasema tushukuru tu. So mi nashukuru kwa ushirikiano wenu, nashukuru kwa upendo wenu, nashukuru kwa kuendelea kuangalia video zangu. Nashukuru kwa watu wanasema wanajifunza sana kutoka kwangu, wengine wanasema wanahamasishwa sana na ufugaji wangu, na wengine wanasema wanaanza kufuga kwa sababu yangu. Mwingine leo kanaambia yani anamalizia mabanda yake sasa hivi kwa sababu amehamasishwa sana na ufugaji wangu. Na mimi nakushukuru sana, nakupenda sana, nakujali na kuthamini kwa sababu tu ya upendo wako na vile kupenda kitu changu. Unajua hii dunia ni kubwa sana. Dunia hii jamani ni kubwa sana. Na hii dunia hii ni ngumu sana. Ukiona mtu mmoja katika 10 anakwambia anakupenda, natakiwa umshukuru Mungu. Kuna watu hapa duniani hawajawahi kuambiwa hata nakupenda. Yaani kuna watu hapa duniani hawajawahi hata kuonyeshwa thamani yao. Ukiona mtu amekuambia tu kwa comment kwamba nakupenda sana, yaani inabidi umwambie Mungu asante na umuombee huyo mtu kwa sababu anakupenda lakini hajawahi kukuona, hajawahi kukutana na wewe, hajawahi ishi na wewe akaona una tabia gani, je zinamfurahisha au hazimfurahishi. Lakini ile presence yako tu kwa sababu ameuona uso wako, ameona labda mambo yako, amesema anakupenda. Inabidi kumwambia Mungu asante. Wako watu wanaenda hadi kwa waganga kutafuta dawa ili wapendwe na jamii. Kuna watu wanaishi maisha magumu sana hapa duniani. Magumu mno mno mno. Kuna watu hawakubaliki kabisa. Yaani kuna watu wamekosa kabisa kibali completely. Mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Huwezi ukapendwa na wote, huwezi ukapendwa na kila mtu. Hiyo ipo. Hata Yesu alifanya mengi makubwa ambayo hamna mtu ambaye amewahi kuyafanya katika historia, lakini pia wapo watu walimchukia. So we ni nani upendwe na kila mtu? Lakini ukipata mtu mmoja wawili akakupenda, unamwambia Mungu asante. Asante kwa sababu na mimi ni mmoja wao miongoni mwao. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na salute. Kuna YouTube nyingi sana channel humu ndani. Kuna wa YouTubers wakubwa, YouTubers wakubwa wakubwa. Lakini mkachagua mimi kuja kuangalia video zangu. Mkachagua mimi kuja kunikosoa, mkachagua mimi kuja kunitia moyo, mkachagua mimi kuja kunifundisha, mkachagua mimi yani kuangalia video zangu, kusubscribe. Nawashukuru sana, nawapenda sana na ninathamini sana. Niliwahi kuposti nyumba moja, gofu moja hivi la nyumba hapana, nikasema jamani, tunakwenda kukarabati nyumba ya huyu bibi, tumsaidie masika hii, anaishi maisha magumu sana. Na tukaenda tukachukua video pale kidogo, tukaja tukawaonyesha humu ndani. Sikuleta mrejesho, msije mkaona kama nilikuwa nafanya show off. Sio show off. Tunashauriwa kubadilisha maisha ya watu, tunashauriwa kusaidia watu. Biblia inatuambia tusaidiane. Yesu anasema siku atakuuliza, nilikuwa uchi hukunivika, nilikuwa na njaa hukunipa chakula. Kwa hiyo unapomwona mwenzako anapata shida, wewe lazima ufanye juu chini, uangalie kile ulichonacho kwa uwezo wako, pale nguvu yako inapoishia hapo hapo. Kwamba mtu amekosa chakula, wewe pale una kiazi unampa anakula. Mtu amekosa nguo unakakanga unampa anavaa. Mtu ana njaa una chochote unampa. Mtu amefukuzwa shule anatakiwa afanye mitihani, kakosa ada ya awamu moja tu ili afanye mitihani, unajinyima wewe unampa ili kwamba aweze kufanya ule mtihani. Baada ya kutoka safari ndefu, amesoma, amestruggle huko, mwishoni amefika amekwama, anahangaika labda apoteze ile nafasi ya masomo. Wewe una nafasi unampa, hata kama kwako sio kwamba ukimpa mtu wewe kimezidi, hapana. Kutoa haina maana wewe vimefurika.
Kutoa haina maana wewe yani unavyo vingi mpaka unachezea, hapana. Kutoa ni moyo, kwamba upo tayari hata ukose wewe kwanza, umpe kwanza yule asovu lake, alafu na wewe baadaye lako lifuate. Huo ndo moyo wa kutoa. Kwa hiyo mtu anapotoa haina maana yeye ni tajiri sana, hapana. Sasa watu wanakosea sana. Mtu akitoa sio tajiri, anajinyima sehemu alafu anakusaidia wewe. Sasa watu huwa wanakosea. Unapotaka kumsaidia mtu, mtu anaona huyu ana hela nyingi sana, mle ndani ana mashine za kufyatua pesa. Haipo hivi. Tafsiri ni tofauti sana. Tafsiri ni tofauti sana. Watu wanakosea sana katika kutafsiri mambo. So mimi niliona ile nyumba nikapita pale na mume wangu, tumekuwa tukipita mara nyingi pale mahali, tukawa tunaona bibi anavyoishi, tukawa tunaona maisha anayoishi pale, nyumba iko vibaya, gofu, yani wadudu wakali wanaweza wakaingia na wakamdhuru wakati fulani. Nyumba ile ni kubwa sana, kuikarabati ile nyumba ni kubwa, wala sio mchezo. Lakini tuliamua kwamba sisi tumkarabatie ile nyumba yule bibi. Ndio maana nikaileta kama ilivyo, ili kwamba tukimaliza kukarabati tuilete ikiwa tayari imeshafanyiwa renovation. Guess what? Sasa unajua wakati mwingine lazima tusikilize watu, wakati mwingine unasikiliza ushauri lakini muamuzi wa mwisho ni wewe. Omba ushauri kwa watu, omba ushauri kwa kila mtu, lakini the last decider ni wewe. Wewe ndio unatakiwa ufanye maamuzi yako. Usitegemee mtu akufanyie maamuzi. Jifunze kufanya maamuzi yako binafsi. Ushauri pokea, lakini mtu asikuamulie wewe. Angalia wewe ndani mwako unasikia nini, wewe unahitaji nini. Ukishauriwa tu na kila mtu alafu unachukua ushauri wa mtu moja kwa moja unaenda kuufanyia kazi, mwisho wa siku atakayeumia ni wewe, mwisho wa siku atakayepata hasara ni wewe, mwisho wa siku ambaye ataluzi ni wewe. Kwa hiyo sasa sisi tulivyoona tumefanya hivi, tukamtafuta fundi, tukaenda tukaongea naye yule bibi, akatuelewa, tukamtafuta fundi, tukampeleka pale mahali, tukakubaliana bei ya yule fundi kukarabati lile jengo lote mpaka kule juu kuziba. Hatukutaka kuezua bati. Tulitaka tukarabati kwanza ile nyumba yenyewe iwe smart, nyumba kama nyumba iwe smart, sio kuezua bati. Tulikuwa tumefikiria kwamba bati baadaye Mungu akitupa tena nafasi tutaenda tuezue tuweke bati nyingine baadaye, sio leo. Maana bati sasa hivi bati moja sio mchezo, mpaka 30,000 huko bati za kawaida. Kwa hiyo yani hatukuwa na mpango wa kuezua. Tulitaka kwanza tuijenge ile nyumba vizuri, tuikarabati ile nyumba vizuri, partition zake zile, nyumba nje, choo kile, kila kitu tukifanye sawa, ili awe ndani, kwamba kama mdudu hawezi kupenya hivi na hivi na vile, na madirisha yale tumwekee wavu, labda tumwekee na hizi wire mesh na nini, ili kwamba awe na mwanga wa kutosha ndani, kuliko yale madirisha amejengea ukuta mpaka pale juu ameacha tu kaupenyo kadogo kakuingiza mwanga. Tulitaka tufumue mle, tuweke madirisha vizuri, ili awe na, yani iwe nyumba. Unajua maana ya nyumba, sio kuweka matobo ndo madirisha. So tukaongea naye, tukakubaliana naye, tukamtafuta fundi, tukampeleka site, tukamwambia fundi aanze kazi. Leo tumemaliza kila kitu, kesho tukamwambia fundi aanze kazi. Guess what? Bibi kavutwa masikio na majirani zake. Bibi kavutwa masikio sijui na kina nani. Bibi kapewa shule, bibi kakalishwa kikao. Fundi anaenda pale, bibi akamwambia kwanza mimi sikutaki wewe fundi, nataka fundi wangu ndo afanye hii kazi. Tukamwambia basi fundi wake yule ambaye anamfikiri. Yule fundi alikasirika sana, akaja hakutuambia, alikasirika tu akakaa kimya. Mimi nikapita pale jioni sikuona kitu kinachoendelea. Nikasema kwani kulikoni? Mbona fundi hajafanya kazi leo? Kulikoni na tushakubaliana leo aanze? Wakati huo tulishapanga bajeti yetu kwamba hapa tutatumia kiasi kisichopungua hiki. Of course nilipokuja kuwaambia ninyi kwamba naomba jamani tusaidiane tumsaidie huyu bibi, tayari mimi nilishakuwa nimeweka balance yangu. Kwa hiyo ushafanya mahesabu yetu kama familia, tutatumia kiasi hiki kukarabati. So nilipokuja kuwashirikisha nyinyi, nilitaka support yenu. Unajua kutoa ni moyo. Hata ninapoleta hapa issue, wewe kama unaweza kutoa, wewe toa tu. Unatoa kwa ajili ya kumsaidia mtu. Sio kwamba ninapoleta hapa issue kwamba nachukua mimi, hapana, ni kuwasaidia watu. Tunaishi kwa kusaidiana. Vile unatoa Mungu anaongeza zaidi. Pale unatoa Mungu anaongeza zaidi na zaidi. Kwa hivi kutoa ni moyo. So bibi akavutwa vutwa masikio huku na huku na huku na huku. Akasema fundi wake. Tukamwambia okay, tunataka tumuone huyo fundi wake. Fundi yule atukuletewa tukamuona. Lakini baada ya siku mbili tatu tukawatuma wale watu ambaye tulitaka wafanye kwanza utafiti. Kabla hatujafikia hatua ya kumwambia tunataka tumkarabatie nyumba, tulifanya utafiti, hana watoto?
Kwa nini wanamwacha huyu bibi anaishi kwenye mazingira magumu kama haya? Tukapata majibu, alikuwa na mtoto mmoja tu, mtoto alifariki na ameacha wajukuu, wajukuu wametawanyika huko na huko. Kwa hiyo yupo tu hana mtoto. So tukarudi tena kwa wale watu waliotupatia information, kiukweli huyu bibi hana mtoto, alikuwa na mtoto mmoja tu, na yule mtoto wake alikuwa mwizi, sijui akaenda akaiba nini. Baadaye mambo mengi mengi yakatokea tokea huko mpaka yule mtoto akaja kufa kwa kesi za wizi. Nafikiri masuala ya ushirikina ndo yaliplay part mpaka yule mtoto akatoweka kwenye uso wa dunia. So tulivyopata taarifa hizi tukaona wacha tumsaidie huyu bibi, ndo nikaileta hapa. Sasa baada ya kuvutwa vutwa masikio, anasema mara fundi huyu, mara fundi huyu, mara hivi, mara hivi, yaani anatuchanganya changanya hivi. Si tukaamua kutulia. Baadaye tukawatuma wale watu ambao walifanya research kujua kwamba huyu mtu ana watoto, kwa nini hawamsaidii na hivi na hivi. Nyumba, kuzunguka nyumba yake pale kuna watu wana nyumba standard tu, lakini hawajaliona hili. So sisi tulivyoamua kufanya hivi, wale wakaenda kumuuliza, kwani bibi kuna nini? Mbona wale walikuambia wanataka kusaidia kukarabati nyumba? Na kwa nini wewe unasumbua mara fundi mara hivi mara hivi? Alichowajibu wale watu akawaambia, hapana, mimi fundi waliomleta simtaki, mimi nina fundi wangu. Lakini pia hii nyumba wanayotaka kuikarabati mimi bado siitaki hii nyumba, nataka wanijengee uwanja huu hapa, wanijengee hapa vyumba viwili na sebule. Kwa hiyo masuala ya kukarabati ile nyumba, kuzibaziba zile gaps na nini, kuifanya ile nyumba iwe safi, yeye hakutaka. Walimshauri kwamba wale si wanajidai wana hela sana, sasa uwape uwanja huu hapa wakujengee nyumba, yaani tuanze nyumba kutoka msingi. Usifanye mchezo wewe, nyumba kujenga kutoka msingi, vyumba viwili na sebule. Ha, tukashangaa. Tuanze kujenga nyumba ya msingi kutoka msingi, maana yake nini? Tulifikiria kwamba tungemwambia kwamba tunaizua hii nyumba tunaikarabati yote, labda angekubali. Kwa hiyo yeye alichokuwa anataka tujenge nyumba kutoka msingi, tusimamishe tofali, tufanye kila kitu, tumwezekee kila kitu, yani full house. Nyumba ya vyumba na viwili, usifanye mchezo. Hey, hey. Nikasema hapana. Nikamwambia okay, ngoja kwanza tupate siku mbili tatu. Tukapata siku mbili tatu tukiitafuta amani ya Mungu ili tusikie moyoni Mungu anasema nini. Tujenge hiyo nyumba au aje. Tukaangalia nafasi yetu, tukaangalia na vile tulivyokuwa tumejipanga kuhusiana na ukarabati, tukaona gharama ya kujenga nyumba itakuwa kubwa zaidi na zaidi, yani mara mbili ya ile, tena hata mara tatu ya ile, kwa sababu ukimjengea mtu nyumba saizi kuna umeme, lazima umwekee lipu, simenti, nini nini nini, madirisha, alafu mwekee singboard huko juu, uweke labda na maji chooni, labda uwe yani nyumba yani full house, kwa sababu yule ni mzee, hata hamna sehemu ambaye ataweza kujisaidia, lazima tumsaidie kila kitu. Tukaona hiyo nyumba itachukua gharama kubwa kuliko hata ile sisi ambayo tulijipanga nayo kumrekebishia sehemu zile zenye matatizo. Tukaamua tutulie, tukaambia okay, tunamngoja. Tukawajibu wale watu kwamba tunamngoja yeye mwenyewe aje atuambie kwamba kwa nini ameona tujenge nyumba upya, tuache kukarabati ile anayoishi. Basi tukakaa, baada ya siku mbili tatu tukaona mtu mmoja yuko pale anatengeneza kale kachoo kale, maanake niliwaonyesha na choo chake jinsi kilivyokuwa. Anajenga kale kachoo kale, amejengelea kale kachoo, ameinua kajengo hivi kuzungushia kile choo, akazibaziba pale, katengeneza yale mabati, kayaziba vizuri yale mabati ili wadudu wasiingie ndani. Basi akaachia hapo. Kumbuka katika kukarabati ile nyumba lazima tutakuwa tuingize pale tofali trip at least mbili ndo zingetosha kuziba pale na kujenga choo na kukarabati kule juu, kwa sababu kule juu kwenye kulikowezekwa bati kule kuna gaps nyingi sana, yani kubwa mno, paka anaingia, hata mbwa kama anaweza kuruka juu pale anaingia, yani ukubwa wake ni pakubwa mno. Kwa hiyo tukaona basi ngoja tumsubiri yeye, bibi yule mpaka leo hakuja. Basi na sisi tukaamua tutulie, na ndio maana mkaona niko kimya na sijaleta mrejesho wowote kuhusiana na ile issue. Sisi tulikuwa tumejipanga kwa uwezo wetu, hakuna mtu alitutuma, tuliamua kwamba tumsaidie huyu bibi kwa sababu hii masika anapata shida sana, wacha turekebishe hivi na hivi na hivi. Yeye akaja na madai mapya kwamba tujenge nyumba kutoka juu, kutoka chini msingi mpaka juu, umlipe fundi wa ujenzi, usombe tofali pale, tofali ni tripu tatu labda tatu nne, kwa sababu kila tipu ni tofali 1000, tofali za kuchoma ukumbuke, sio blocks. Kwa hiyo ujenge tofali, umlipe fundi, bado ulete fundi wa maji, umlete fundi wa umeme, umlete Wa kuwezeka na nini, tukaona hiyo gharama itakuwa ni kubwa sana, hatuwezi kwa nafasi yetu kwa sasa, hatuwezi. Basi tukaamua tutulie. Kwa hiyo pale wamezibaziba vile vile mabati kidogo, yani wamerekebisha tu kidogo pale, wamezibaziba mabati na kile choo wamekijengea hivi vizuri, jengo tu la kuzunguka hivi choo, mtu akiingia hawezi kuonekana. Basi maisha yameishia hapo. So na sisi tukamwambia Mungu, nia yetu ilikuwa njema, lakini sasa kutokana na madai yake uwezo huo sisi hatuna. Kwa hiyo hatukufanya ile kazi ambayo tulitakiwa kuifanya. Tuliishia hapo, na bibi anaendelea na maisha yake na sisi tunaendelea na maisha yetu. Huo ndo ulikuwa mrejesho wa lile jengo la bibi. Hatukuweza kufanya kulingana na vikwazo. Sasa hii ni kutokana na washauri, majirani. Mshauri anapokuja kuna mawili. Anakuja kukushauri ana nia njema na wewe, au anakuja kukushauri anataka upoteze. Kwa hiyo ni uamuzi wako kukubali kupokea au kutokupokea ushauri na kuufanyia kazi. Akili ya mwenzako changanya na ya kwako. Sasa kama unatumia tu akili za wenzako tu afu wewe unaenda, basi kila siku utakuwa ni mtu wa kukata mbuga na kuscore zero. Hautafanikiwa. Lazima mwenyewe uwe unajua nini unataka na usimamie kile kitu unakitaka. Uwe una maamuzi yako na uyasimamie yale maamuzi yako. Usisikilize tu mtu anasema hivi, unachukua moja kwa moja unaenda kufanyia kazi. Unachukua moja kwa moja unaenda kufanyia kazi. Unapishana na gari la muujiza. So bibi alipishana na gari la muujiza na hivi maisha yamebaki kama yalivyo. Ikija masika tena maisha ni yale yale. So nilikuja kukupa mrejesho kuhusiana na lile ambalo tulikuwa tumetamani kufanya, tulisikia kutoka moyoni, lakini sasa vikwazo vilivyotokea vimefanya tushindwe kutimiza hilo. So maisha yamebaki kama yalivyo. Na wewe ukiwa na jirani yako unaona ana shida, ana changamoto, una uwezo wa kufanya, msaidie tu kama anafikika. Kuna kufikika bwana, kama anafikika msaidie. Kama afikiki basi mwache na maisha yake. Kuna mtu mwingine huwa ana tabia ya kusema maisha yangu mimi ndio hivi hivi, maisha yangu mimi ndio hivi hivi, hataki kubadilika, unamwacha. Lakini kama anakubali kubadilika, mbadilishie maisha yake ili kwamba na yeye aonje dunia nyingine ya maisha tofauti na ile ambayo alikuwa ameizoea, kwa kumtafutia unafuu zaidi ya hapo alipokuwa. Mimi nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Saidia mtu mwenye shida hapo ulipo. Saidia mtu mwenye uhitaji hapo ulipo. Usingoje mpaka uwe tajiri ndo umsaidie mtu, haitakaa itokee. Msaidie mtu ili Mungu akupe zaidi, ili Mungu akufikishie kwenye ndoto zako. Usisubiri mpaka upange magari hapo nje, upange nini, hapana. We msaidie mtu ili Mungu asimame na wewe. Ukimsaidia mtu, Mungu anashughulika na vitu vyako vingi kifamilia, hata vingine huwezi kujua. Sawa hiyo? Uko poa? Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Usiku mwema.